Sawa. Yaani wewe binti una bahati mbaya ya mapenzi. Nini? Mapenzi. Yaani mapenzi yanakusumbua. Sasa yeye huyu binti atapata mchumba. Kila atakayepata mchumba lazima mtwange ngumi. Mnaanza uchumba vizuri, mnaenda vizuri, ila panaponoga lazima kulime ngumi kabisa za kutosha. Na hata leo kutwanga hapa ni mchumba. Ni kweli au sio kweli? Eh?
Kweli.
Ni mchumba. Sasa hayo si mapenzi yanasumbua. Sasa kila nikipata mchumba lazima nipindishe pua. Ni uchumba. Na huyu binti nikisema ni mshauri sasa hivi, binti achana mambo ya uchumba, ni kuombee uanze biashara yako, maana pua zitatoka. Upate mchumba wa kwanza, muende akulime vichwa, mwachane, ukaekae. Aje wa pili, muende akulime ngumi, ukaekae. Upate watatu, mnataka kwenda labda kutambulishana kwa wazazi, mmefika kabisa, mmetoa taarifa, anakulima vichwa hapo. Upate wa nne, upate wangapi? Wa nne, ukaekae, anataka kung'oa ipo sumbua. Sasa hii tuna uwezo wa kustopisha. Sasa na kustopisha kwake ni huyu kwanza kumtoa kwenye hayo mawazo, aachane kwanza na mambo ya uchumba uchumba, alafu afanye vitu vingine vya maana na vya msingi. Mchumba atakaye kuja sasa hivi aje kwa adabu, amkute huyu yuko kwenye maisha yake na biashara yake akijiendeleza pale. Na saa zingine tunalimwa vichwa kwa sababu hatuna mambo ya kufanya. Tunaonekana tunafika mahali tunakuwa kama ombaomba. Kila wakati unamwazia huyo mchumba, huyo mchumba, hela ya sabuni mchumba, hela ya nini nini mchumba, na hela ya nini nini mchumba, hela ya nini, watu wazima unanielewa, hela ya nini nini mchumba. Si umeshanielewa pale? Maana kuna vingine hela ya nini nini hauwezi kumueleza labda hata baba yako uko na labda mama yako uko yuko kijijini au umekimbia mjini huko, hawezi ukamwambia mama naomba hela ya nini, nyingine haipo kumweleza mzazi, lakini sasa kwa sababu umepata mchumba, hela ya nini, anaona nimemchumbia tu juzi, hatujamaliza hata siku nyingi, mimi ndio naonekana kama Na vijana wa leo wanasema ananigeuza mimi kuwa nani nini. Lakini kama una kabiashara kako, afu watu wanafikiria biashara ni kuanzia milioni nyingi za pesa, 50,000 ni mtaji mkubwa sana kuliko unavyofikiria. 100,000, 200,000, 300,000 ni mtaji mkubwa. Mbona nimewasaidia hapa wengi kuonyesha dira ambao ndani yake hicho ndicho anachokitaka tutimize lile Bwana anasema atatubariki kazi ya mikono. Maana yake unatengenezewa kazi ili uwe mchapakazi, ili Bwana atazame pale, atabariki mifugo, shamba. Sasa wewe hauna, anabariki wapi? Aanzeje? Wewe ni wakukaa tu nyumbani na kubweteka, hutaki kazi, akubarikije? Sasa ukikubaliana, sawa, unaiona ili kanisa, unajua linaitwa kanisa gani? Haujui? Ni hakika kama ndio mara ya kwanza ni sawa. Linaitwa kanisa la Uweza wa Bwana. Sawa, kanisa la Uweza wa Bwana. Hii ni madhabahu. Hapa nimesimama madhabahuni. Njoo hapa binti, nikutengenezee njia.
Sawa. Wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa?
Wanane.
Hii maiki haisikiki, peleka maiki yako, unapenda maiki inayosikika. Mtoto wangapi?
Nane.
Wa nane. Nyumbani ni wapi? Na?
Kondoo.
Kondoo. Kondoa, si kondoo. Sasa unasema kondoo. Sema tu kizi, yani kondoa. Kondoa, si ndio? Mtoto wa nane. Kuna wanaokufuata wangapi? Na? Sawa sawa. Sasa binti, mimi nataka tu usaidike kitu kimoja leo. Hii ngumi isirudie. Na usipigwe tena. Au unatamani upigwe tena? Udungwe tena na mwingine?
Panya.
Hapana. Tukomee hiyo hiyo. Hizo ila kidogo akutengue hizo. Wanaume. Umeweka nini sasa?
Nimemeza dawa. Dawa.
Ni mchumba tu.
Ndio.
Je, mkiona? Huu ni uchumba tu. Yaani ni uchumba. Yaani wakioana ni za jeksheni. Yaani zinaanza za jeksheni ndani. Mimi nataka Mungu akusaidie leo. Sogea. Sogea. Sasa ninachotaka kukifanya kitu kimoja. Isije tena ikasikikwa ngumi kwenye uso wako. Una kauso kazuri na ni binti mdogo. Sasa wewe kuanzia leo na kuanzia sasa hivi, kaa tulia, mche Mungu, mtegemee Mungu, sawa? Halafu wewe usijihangaishe kutafuta mchumba, sawa? Umeelewa vizuri? Wala usihangaikie wala nini, ila bali zungumza neno hili. Bwana, sasa ninakuangalia wewe, naomba atakaye kuja iwe kwa sauti yako na kwa mapenzi yako.
Ndio. Ndio.
Alafu utulie, uwaze kazi. Uwaze nini?
Kazi.
Na kuanzia hata kama Ijumaa mimi niko hapa, njoo niambie, usije kuniambia mambo ya uchumba. Ya uchumba nafuta leo, tunaanza moja. Sawa?
Ndio.
Na atakaye kuja hata kuja tena mwenye mkono wa ngumi. Atakaye kuja wewe mwenyewe utafurahi.
Ndio.
Ila uje uniambie Jumanne, mtumishi na kiomba nijiajiri.
Ndio.
Nimechoka kupigwa ngumi. Ukiwa unamiliki 200,000 300,000, ukawa unamiliki mfukoni na nini unayo na nini, wewe ndio saa zingine labda hata kama mama amekuomba unamsaidia, hata kama nani amekuomba unamsaidia, hautakuwa ya kupiga magoti na kujiuliza.
Ndio.
Sawa? Utaona kama unachelewa kuolewa. Lakini ukiwa unamiliki na nini na nini, utafika mahali utaona mawazo yanabadilika. Hata atakuwa anakuja kwanza, utamkataa, utaringa, unawahi kwenda kwa sababu hauna. Lakini ungekuwa unamiliki milioni 1, milioni 2, 600,000, hata angetokea mbaba, kuna wakati mwingine unakuwa kama unamtolea nje kidogo, unamwambia siko tayari, kumbe moyoni unajua ninataka. Makofi kama unanielewa tafadhali. Au siko sawa jamani? Si ndio eh? Na hapo ndipo utakuja kupata aliyo sahihi. Na hata ukimpeleka kwenu kwa wazazi, unakuwa kweli umepeleka chombo, hata ukitambulisha kweli kina adabu na heshima.
Siongelei pesa, naongelea heshima. Sema amina. Naongelea heshima. Kutii ni bora kuliko fedha. Heshima ni bora kuliko kitu chochote. Unaweza hata ukampeleka kwenu mtu asiyokuwa na pesa na nini, lakini ile adabu na heshima, na kama amekupenda na mkapendana, maisha yanaanza kuwa chini, mnainuliwa na ngoma inakwenda. Asikudanganye mtu. Kama unanielewa nipigie makofi sasa. Sasa nataka nigeuze kwa mamlaka niliyopewa na Mungu. Tena nianzie hapa. Kwani nikianzia hapa kazi ni mbaya? Nimeambiwa tu ni nani hapo nirudishe. Ila sasa nikianzia hapa sio mbaya. Eti kwani wapendi kusaidika? Si unapenda? Si ndio umekuja?
Ndio.
Umesema unaitwa nani?
Soma.
Swaumu. Tena leo ni Swaumu nzuri kwako. Maana alizaliwa wakati wa Swaumu, au sio?
Ndio.
Wakati wa Swaumu, siku za Ramadhani. Si ndio?
Ndio.
Kama ni mwanaume anaitwa Ramadhani, mdada anaitwa Swaumu.
Ndio.
Ndio nyakati zilizozaliwa binti huyu. Wakiwa watu wamefunga ndani ya mwezi mtukufu akazaliwa huyu. Sasa na siku ya leo iwe siku ya swaumu.
Ndio.
Na swaumu ninayoifanya mimi, ninafunga roho za ngumi na kipigo.
Ndio.